Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Azam TV, karibu sana ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu. Hao ndo waamuzi wa mchezo wa leo kati ya Dodoma Jiji FC. Hao hapo ndo Dodoma, hao ni Mwadui wakijaribu kupata dua. Hao ndo Dodoma ambao wanaongozwa pale, mlinda mlango ni Aaron Klambo. Mimi ni Juma Kinanguka, mwenzangu ni Ali Kamwe. Mwadui FC wenyewe hawa hapo wakicheza 4-4-2 hiyo. Kandanda ndo limekwisha anza hilo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, makao makuu. Dodoma Jiji FC dhidi ya Mwadui FC. Hao hapo wana Makata
Bwana Makata, kocha wa Dodoma Jiji.
T. Haya, cheza kule Anwar Jabri, ingiza ndani huko, hatari katika lango, kucheza vizuri kabisa Musa Mbisa. Kizo Majalo ndani huko, cheza vichwa, cheza vizuri kabisa mlinda mlango namna gani?
Hawajaweza kuweka mpira chini na kupata zile pasi ambazo zitawafungua mapafu yale ya
Haya, hatari katika lango la Mwadui huku. Saif Abdallah, namna gani nafasi hizi wanachezea vijana hawa Dodoma. Haya, ingizwa ndani, foul kule, lakini cheza vizuri kabisa. Haya, ingizwa ndani huku Majalo, cheza vizuri kabisa Musa Mbisa, mlinda mlango wa Mwadui FC. Ushara karaka kule, lakini bado. Haya, hatari kule katika lango James Ambrose, ingiza ndani huku, lakini namna gani? Ingiza ndani huku, hatari katika lango la Mwadui, lakini wanasimama vizuri kabisa vijana hawa Mwadui. Haya, Kinkosi pambana kule, uvuka mstari sasa vijana hawa. Kiza ndani huku, lakini hatari kule katika lango Mpokigwa, weka kule nini? Huku kutupa katikati, lakini hatari katika lango huku la weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Musa Mbise. Gizwa kona huku ndani huku, cheza vizuri kama ulivyosema Ali Kamwe. Haya, ingizwa ndani huku, cheza vizuri namna gani? Haya, 1 2 3, ingizwa ndani huku, kwenda nje,
faida ya Cleophas Mkandala ambaye ni mzuri,
ingiza ndani kule, kick ni Paule, piga mpira mrefu kumtafuta Mkandala. Haya, ameondoka kule, hatari katika lango la Mwadui. Hatari, weka ndani kule nini? Katikati kuna shughuli pevu kweli kweli. Haya, yule ni Mshabros yuko chini.
akaosha mpira na kukigusa kichwa,
Shabiki ndo hao walihudhuria, wanaonyesha basi uwepo wao wa Dodoma.
kwa sababu uwanja wa Dodoma Jiji umeonekana sio rafiki kabisa.
Mkandala Jamtegeta, giza ndani huku, kilikuwa ni chakula kwa Musa Mbisa. Nwari yule, hatari katika lango la Mwadui kule, lakini
Hali hii unaitegemea kwa wachezaji unapokuwa unacheza ndani ya dakika 40, mipango ambayo mnaipanga kulipita lango la Mwadui na feli.
Haya, Musa Mbisa weka ndani kule, cheza vizuri kabisa. Haya, 1 2 3, ingizwa ndani huko, lakini gonga kichwa kule, maridadi kabisa Kabombe. Mchezaji mmoja huko chini. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Hapa jijini Dodoma, hatua ile ama lala salama. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, mwenzangu ni Ali Kamwe. Haya, hatari katika lango la Dodoma kule, lakini finya maridadi kabisa Pastor yule, weka ndani bado. Namna gani? Mwamuzi anasema cheza kandanda. Haridi Adam pigwa mtu kikweli, lakini kakataa ile. Cheza vizuri namna gani? Nyaka uzuri.
Amri Kiemba wakati akicheza. Haya, ingiza ndani kule nini? Anatoka anaingia Steven Sylvester. Haya, filamu imekwisha lia. 1 2 3, ingizwa ndani huko. Cheza vizuri. Weka ndani lakini ni bado. Santos Thomas ingiza ndani huko. Tuliza mazari. Weka ndani! Namna gani? Hamisi Mcha yule. Seli. Haya. Pigwa haraka haraka, hatari katika lango huko la Mwadui. Namna gani? Cheza vizuri kabisa Alfan Maruk. Rusha haraka haraka Solomoni Anderson. Pigwa mpira mrefu kule, hatari kule katika lango. Mcha yule. Nini, weka ndani! Haya! Hamisi Mcha. Hamisi Mcha Viali. Hamisi Mcha Viali anawakaribisha katikati ya jiji, makao makuu ya nchi Dodoma. Shabiki ndo hao. Dodoma Jiji FC wanatangulia. Shabiki hao ndo Dodoma Jiji. Mpira ulipigwa kama masiara masiara hivi. Mabeki wa Mwadui wakajichanganya wenyewe. Hamisi Mcha Viali. Haya, anaangalia muda. Harid Adam, kocha wa Mwadui, anaangalia muda sasa bado
Na Abbas Kapombe, lakini shambulizi moja la mpira wa juu wameonyesha kutegeana na kuipa nafasi Dodoma Jiji kupata bao la kuongoza.
katika mchezo wa leo. Mgeni katika mchezo wa leo ni Mwadui. Haya, Ambrose James papatuana pale, lakini kosea pale. Haya, Jabira maridadi sana ile. Anwari hatari katika lango la Mwadui kule, lakini cheza vizuri kwa Alfan Baru. Mpira hujatoka bado, hatari kule katika lango wala Shikiango. Ingia finywa mtu kule, lakini namna gani vijana Dodoma. Haya, weko Majalo mbele huko, anatafuta Anwari. Mlinda mlango katoka. Pastoria Tanasi kwenda nje. Namna gani kule wala Shikiango. Wala Shikiango anajaribu kupenya chopu mpira ule hatari kule. Offside. Ingiza Majalo ndani kule, gonga kichwa kule. Kinasimama vizuri kabisa walinzi hawa Dodoma Jiji. Haya. Wekwa chini, mwamuzi anasema kandanda liendelea. Kocha Jiji FC dhidi ya tatu anaingia. Haya, anapambana vijana wa Mwadui sasa. Ingizo Majalo ndani huku, lakini kwa ni chakula kwa walinzi. Hey. Kisha sasa Ismail aliingiza huko. Nini offside? Punda ule weke munda ile na kibendera kiko juu. Punda ule weke munda ile na kibendera kiko juu. Nini? Hey. Haya. Weko maridadi sana huku. Vijana Mwadui nafasi yao ya kurejesha goli hili. Wallace Karia, rais wa shirikisho la kandanda Tanzania bara Tanzania. Haya, huku mbungi linaendelea kupigwa mbungi. Haya. Ingiza Isa Shabani, ingiza ndani kule. Kiunajibu maridadi kabisa na Agustino Samson. Naam. Naam. Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika dimba ile la Jamhuri jijini Dodoma. Furi kati huko mchezaji yuko chini akiwa na galagala. Huku namuona matatu.
Hizo ni takwimu za mchezo huu, Dodoma Jiji wakitoka mbele kwa goli 1-0 na shot on target zikiwa 4 na 3 kwa Mwadui, shot off target 7 kwa Dodoma, 7 pia kwa Mwadui Football Club.
Full time Dodoma Jiji FC wametumia uwanja wao vizuri wa nyumbani Wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, tuna la ziada. Mwenzangu ni Ali Kamwe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.